Sakata la Feisal sasa hivi kama mwanamichezo, vua joo lako unalolivaa muda mrefu sana. Swala lilianzia Feisal alipotoa ujumbe kwenye Instagram account yake kwamba jamani, mimi sio mchezaji wa Yanga, akaaga mashabiki na kuwashukuru. Lakini baada ya hapo klabu ya Yanga ikatoa taarifa kwamba huyu bado ni mchezaji wetu, na kesi wakapeleka kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji pale kwenye shirikisho la mpira TFF. Kafanyika kikao, wakaenda wanasheria wa Feisal, wakaenda wanasheria wa klabu ya Yanga, ikatoka taarifa kwamba Feisal kwa mujibu wa mkataba, Feisal ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga
Kwa mujibu wa mkataba.
Kwa mujibu wa mkataba ulivyokaa na wale wakubwa walivyojadili huko ndani, wakasema bwana maamuzi, huyu bado ni ana haki au ni wajibu kukua mali ya Yanga. Feisal hajarudi klabu ya Yanga mpaka sasa, akiona haki japo, na inasemekana watu wanakwenda mpaka CAS. Kwa kuwa hili jambo ukilitazama kwa maslahi ya taasisi ya Yanga na maslahi ya Feisal na maslahi ya mpira wa Tanzania, unaweza ukasema nini?
Unajua mkataba maana yake, ninavyofahamu mimi, mkataba maana yake ni siri kati ya mwajiri na mwajiriwa. Mkataba maana yake, katika mkataba maana yake ndani yake kuna condition ambazo mnawekeana. Unanielewa vizuri?
Uzuri.
Condition walizowekeana kati ya Yanga na Feisal mpaka sasa hivi hapa, kama kuna mtu yupo anyoshe kidole, mimi nampa shilingi 10,000. Unanielewa vizuri?
Uzuri.
Hakuna mtu anayejua ndani yake kuna nini. Leo ninachojua mimi, wanatuambia hivi, kuna sheria tu 17. 17 tu ambazo ni za wenye wanaojua mpira wenye akili timamu. 17 tu. Mchezaji asipoenda kazini, mchezaji asipoenda kazini, maana yake kuna adhabu klabu itamwandalia, itampa adhabu. Mchezaji asipoenda kazini kwa miezi mitatu, maana yake yeye kajifuta nini? Kajifuta kazi. Unanielewa vizuri? Kuna sheria zipo. Feisal mpaka sasa hivi toka sakata lianze hajawahi kuhudhuria mazoezi wala hajawahi kuhudhuria mechi yoyote. Klabu inatuambia hivi, Feisal mkataba wake unaisha 2024.
Na 24.
2024. Kwa nini klabu haina nguvu hapa kwa Feisal? Kwa nini? Umenielewa vizuri?
Kuelewa vizuri.
Mkataba maana yake ni mwajiri na mwajiriwa. Unanisikia vizuri?
Uzuri.
Mwajiri na mwajiriwa. Kwa nini Yanga haina nguvu hapa kwa Feisal? Anafanya yeye anavyotaka. Kwa nini? Mimi nakupa mfano mdogo.
Nipe.
Msimu ulioisha Yanga ameenda kucheza Mwanza. Yanga ameenda Mwanza.
Cheza Mwanza.
Saido, Nkane, Ambundo waliondoka tu wakaenda kwenye klabu hatujui. Wakaenda kusalimia ndugu hatujui. Wakaenda wapi hatujui. Lakini asubuhi tunapata ripoti Saido, Nkane, Ambundo wamerudishwa Dar es Salaam kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Kwa sababu ya Hapa kwenye mkataba wa Feisal kuna nini?
utovu wa nidhamu.
Ndio zile tunasema condition. Kuna nini kwenye mkataba wa Feisal? Mimi wewe una msimu wa 24 ndio mkataba unaisha. Mbona mimi nakuwa sina nguvu, mchezaji anakuwa na nguvu? Mimi najiuliza kwa akili yangu ndogo kaka ya darasa la 7 tu.
Kwa hiyo ndio kuna mapungufu ama Feisal yuko sahihi ama Yanga haiko sahihi.
Mkataba ni wa watu wawili.
Yanga na
mwajiri na mwajiriwa. Mwajiri na mwajiriwa. Mimi nakutolea mfano mdogo.
Nipe.
Bernard Morrison.
Naam.
Unaelewa vizuri?
Ndio.
Kuna Bernard Morrison. Kuna wachezaji kama watatu wanne hapa walikuwa wamechelewa mazoezini Yanga. Yanga waliwasimamisha.
Msimu huu?
Msimu huu
walichelewa mazoezini?
Mazoezini tu Yanga wakawasimamisha. Leo kaka 2024 kweli? Kweli? Leo tusubiri 2024. FIFA wanatuambia hivi, miezi 6 tu inatosha. Mimi leo nakaa na wewe hivi, bwana mimi nakuhitaji kwenye klabu yangu. FIFA hao wanatuambia miezi 7 tu, mimi siruhusiwi kukusogelea wewe. Si miezi 7, wao wameweka miezi 6. Mimi na uwezo nakuja kwako nagonga. Feisal nataka uje kucheza kwangu. FIFA wameniruhusu. Lakini kaka una miaka miwili. Wanapata nguvu wapi Feisal? Vipengele hapa. Kuna nini hapa kwenye vipengele vya Feisal?
Lakini kamati imesema bado ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga.
Kamati.
Sheria na hadhi ya wachezaji chini ya mzee wetu Said Sudi. Amesema kwamba kwa walivyokaa hilo jalada walivyolipitia, wao wameona Feisal kimkataba bado Anatakiwa kaitumikia klabu yake ya Yanga, sio mchezaji wa timu nyingine yoyote.
Kamati inaweza ikawa Kamati inaweza ikawa inajua ukweli. Kamati hiyo unatajia inaweza ikajua ukweli, lakini hawezi kuongelea ukweli. Feisal sikaambiwa mchezaji wa Yanga? Toka lini kaambiwa mchezaji wa Yanga?
Toka Jumatatu taarifa ilivyotoka.
Toka Jumatatu. Leo
Leo tunazungumza, tunakwenda karibia wiki inaisha Jumatano leo na Alhamisi.
Kashabeba vifaa vya mazoezi kujiunga na wenzake.
Hapana, yuko Zanzibar sasa hivi anafanya mazoezi binafsi baada ya kutoka Dubai.
Sasa Feisal anafanya kazi Zanzibar, Feisal anafanya kazi Tanzania.
Anafanya kazi Tanzania Yanga.
Kwa nini aje Tanzania?
Ndio mimi nakuuliza wewe, tunajadiliana hapa.
Mkataba ni mwajiri na mwajiriwa. Kwa nini Feisal aje Yanga? Si Avic Town kaka. Kwa nini aje?
Kagoma yeye kasema hataki kurudi.
Umeniambia kamati, umeniambia kamati. Kamati inaelewa. Kamati inaelewa ule mkataba. Ndio maana leo sisi watu wa mpira tunataka sakata hili liishe.
Kabisa.
Tunataka tujue mbivu na mbichi.
Liishe.
Baada ya kamati kufanya vile, mtu maana yake kama hujalizika unaomba review.
Ndio.
Unatoka stage moja kwenda nyingine.
Kasi.
Kinachofuata Feisal ataenda kasi.
Ndivyo.
Ukiona Feisal kashindwa kasi, Yanga wako halali. Ukiona Feisal kashindwa kasi, Yanga wako halali.
Kwa
Ukiona Feisal kashinda kasi, Feisal yuko halali.
ukiona Yanga imeshinda kwenye kamati manake
Nimekwambia hivi, nisikilize vizuri.
na kusikiza uzuri.
Sitaki unipeleke pale Karume.
Twende duniani.
Sitaki unipeleke Karume. Nimekwambia hivi, ukiona Yanga imeshinda kasi, Yanga wako halali. Ukiona Feisal ameshinda kasi, Feisal yuko halali. Tupo hapa. Utarudi. Tutafanya tena interview nyingine. Utarudi hapa.
Kabisa.
Leo huwezi kumwona eti mtu anaenda kasi. Kasi peke yake kule kuna gharama kubwa. Yanga walienda kasi kwa Bernard Morrison. Umeona gharama waliotumia ile? Unanielewa vizuri? Lakini wakaenda kule mambo yakaenda sawa. Mimi nakwambia ukiona Yanga ameshinda kasi wako halali. Ukiona Feisal ameshinda kasi wako halali. Lakini kama kweli Feisal ameenda kasi, maana yake watu wanaweza akasema kaenda kasi. Lakini hakuna kasi. Ni maneno tu ya mtaani mtaani. Kwa hiyo Feisal tunamhitaji tumuone uwanjani.
Sema nasemekana na nyinyi pia kama
Okay.
inaonekana nyinyi pia kama design mtaka mumpige U-turn hivi moja ya maana.
Wewe umekuja kutuoji lakini wewe timu una. Unanielewa vizuri?
Je, hizi taarifa za kweli?
Hata ukivaa uniform ya kijeshi uendi pale kutumbukiza kula yako. Mfano mimi nakwambia, mimi hapa nakwambia Manula, Kapombe, Shaba, Inonga, Joshi, Mzamiru Yassin Punda, Putini, Kanuti, Chama, Sako, kaka mkuu kapteni Saido. Toa mmoja mweke Feisal, mimi nakupa 10,000.
Mie huyu?
Toa mmoja mweke Feisal.
Bwana, naomba mmoja atoe achukue 10,000 hapa.
Wewe hapo chukua 10,000.
Kaka, hiyo kazi siwezi.
Sasa ukiniambia mimi namtaka Feisal, kwanza itake lazi klabu ya Simba kwa ujumla, sio kwa mmoja mmoja.
Si anazungumzwa kwenye mitandao huko. Kwamba Feisal aingie kwenye kikosi cha Simba.
Itake lazi. Nimekwambia hivi, si nimekutajia hapa kaka, kwani mimi nimetaja nani?
Jibu unaweza kupata kwa mtu yoyote tu hapa. Maana hapa hakuna mtu akuniambia.
Hapa. Umeelewa vizuri?
Kwa Feisal aingie kwenye kikosi cha Simba.
Mtolee mmoja, toa mmoja hapa, toa
Jamani, hamna mtu akutoa mmoja hapa jamani.
mmoja.
Hamna?
Juu Boko, nyuma yake Saidi. Hatuna godfather.
Hapo Moses Phiri yuko nje hapo.
Fili majeraha kaka, ukinipeleka huko utakimbia. Unanitajia mimi nimetaja.
Yaani Phiri akiwa fiti na kuaje hapo?
Mimi nimetaja Fili.
Ndio nakuuliza wewe.
Nimetaja Fili.
Hajataja?
Mjukuu. Nimetaja Banda.
Nimekuambia hivi Phiri akiwa form manake anaanza benchi.
Kaka, nimetaja Banda.
Swali B.
Nimetaja Fili. Usinipe swali B.
Sasa mimi sikuja kukuhoji na bado maarifa.
Winga anakimbia Sako, winga anakimbia Chama. Juu kaka mkubwa kapteni John Raphael Boko Adebayo. Nyuma yake anacheza Saidi, maana yake ni Saidi teni. Ukirudi nyuma kidogo Putini, Sadio Kanouté. Nyuma kidogo kiungo punda Mzamiru Yassin. Fulubeki Shaba, fulubeki Shomi. Joash Onyango, Varane. Golini golikipa bora. Toa mmoja pale, weka huyo. Alafu ukishamtoa twende kwenye takwimu. Huyo utakayemtoa twende naye na Feisal kwenye takwimu. Toka acheze Yanga mpaka alipofika. Na yeye toka alipotoka mpaka alipofika. Toa mmoja. Yoyote hata shabiki wa Yanga aje kumtoa. Alafu alete Feisal, alete huyo.
Bwana, shabiki wa Yanga hakuna ndo kaniambia kutoa mmoja hapa.
Toa mmoja.
Bwana, njoo utoe mmoja. Njoo utoe mmoja mzee. Njoo alafu nije kwenye takwimu.
Sasa na yupo sasa hapa. Fili sijaweka hapo.
Phiri hujaweka hapa.
Banda sijaweka. Okla Magic sijaweka. Toa mmoja kaka. Alafu twende kwenye takwimu.
Bwana.
Au nimtoe Saido?
Mimi sio mchagua majibu. Mimi sio mchagua majibu.
Hebu ngoja kwanza. Saido ndio mgeni.
Mimi nakusikiza wewe.
Saido ndio mgeni. Nitoe Saido.
Mimi sikupangii majibu shehe.
Nitoe Saido. Ana goli 7 assist 7. Yaani mimi niweke goli 7 assist 7 nje. Nimweke mwenye goli 2 assist 1. Ipo hii. Nitoe Chama? Nini? Nitoe Chama?
Takwimu za Chama. Nipe takwimu.
Nitoe Chama?
Mimi nakusikiza wewe, toa Chama.
Assist 10. Bao 4. Nitoe nani? Sako?
Toa Sako.
Sina kutoa kaka.
Kwa hakuna kutoa.
Nani? Sina wauliza waje hapa, waje. Ukiniambia nitoe huyu mimi nakupa takwimu. Nitoe huyu nakupa takwimu. Tena huyo mwenye goli bora la Afrika ndio simtaje. Leo kesho anapekua pekua mikataba yake. Leo kesho Umesema wewe.
wanamtaka. Nasikia Miquissone anarudi upande wa pili kule.
Wewe wasema.
Wanasema analeta Miquissone kule upande wa pili.
Mchezaji yoyote unamuona aliocheza Simba kwa kiwango. Yoyote unamjua wewe kwenye kipindi hiki cha kizazi chetu sisi. Tunasema kizazi cha mpira. Kama kacheza Simba hawezi kuja kucheza Yanga.
Hela eh?
Umeweka wewe hela.
Hawezi kucheza kwa sababu gani sasa?
Umeweka wewe hela.
Sababu nini hawezi kucheza? Si Bernard Morrison si yuko Yanga sasa hizi?
Bernard?
Morrison si yuko Yanga?
Bernard Morrison yuko wapi?
Yupo Yanga muda huu.
Yupo Yanga. Kwani Simba alikuwa anacheza? Nimekuuliza wewe.
Bwana kaka mbona msaulifu hivi?
Bernard Morrison Simba alikuwa anacheza. Maana ya kucheza 11 wa mwalimu. Leo Nabi akilala akiamka, 11 yake anaamka nao. Asubuhi tunafanya mazoezi mepesi, jioni mechi. Robertinho akifumba macho akifumbua ana 11 wake. Tunafanya mazoezi mepesi, jioni tunacheza. Bernard Morrison anakuja Simba hajawahi kwa kikosi cha kwanza. Hajawahi. Mwenye takwimu alete.
Lakini amefanya makubwa pia klabu ya Simba akiwepo.
Hakuna makubwa alofanya. Mwenye takwimu alete.
Genda Marini anafunga goli yeye moja moja, mnaipata Niger.
Wakati Bernard Morrison anakuja Simba.
Chifu amekuja.
Wakati Bernard Morrison anakuja Simba.
Sesco Sizanako amekuja hapa teseka.
Basi wakati Bernard Morrison anakuja Simba kakuta watu. Kamkuta Bwalya, nisikilize kaka. Kamkuta Bwalya. Kakuta Luis Jose Miquissone. Kamkuta Mwamba wa Zambia. Kakuta wajinga huyu nani huyu nani huyu nani huyu. Kina Nyambula, kina nani. Kakuta watu wengi. Ndio maana Morrison akawa anaanzia nje. Nikajua kashawakuta watu wako kwenye mfumo, cha kufanya apiganie namba. Juu kulikuwa kuna wanyama wawili, Kope Medi. Tukasema afanye kazi ya kufanyaje? Ya kupambania namba. Baada ya wale wachezaji kuondoka, maana yake namuongelea Chama, namuongelea Nyambula, namuongelea Miquissone. Bado akawa hayupo kwenye kikosi cha kwanza. Na kukumbusha, anawekwa nje na Banda, anawekwa nje na Kibu Dennis, anawekwa nje, yani watu wengi tu ambao daraja lao la kawaida walikuwa wanaweka nje Bernard Morrison. Bernard Morrison anakuja Simba mpaka anaondoka Simba. Yeye alikuwa mchezaji kama waingizo. Mfano leo Bwalya ana injury, ana suspension, basi Bernard Morrison atakuwa anaenda kucheza. Unanielewa vizuri? Mchango maana yake kufunga inatokea. Kufunga leo Varane ana goli sawa na Aziz Ki.
Halo we.
Kufunga inatokea
Bwana, chuma kufua chuma mwendo wa roho mkononi, kwamba leo hii Inonga na magoli sasa na Aziz Ki yule master kupiga free kick.
Kufunga inatokea. Dilunga kaenda kufunga huko. Timu imeenda makundi, tumerudi. Oku anatoa Tetesetifu. Dakika ya 4 tu kipindi cha kwanza, Nyoso anapewa kadi nyekundu. Tuko Algeria. Algeria. Tunasafiri kwa umbali mrefu kama hapa na Kigoma kwa basi. Baada ya kutua tu pale kwenye uwanja wa ndege, Nyoso anapewa kadi dakika ya 4 ya mchezo. Dakika ya 4 tu ya mchezo. Mkondo wa kwanza sisi tuliwafunga 2-0. Mkondo wa kwanza Dar es Salaam, Entente Setif walikufa 2-0. Tunaenda kwa mpaka half time 2-0. Mle mzani ukalevo. Tunarudi wakapiga chuma ya tatu. Kitu kama dakika ya 80 na maana chukua mbali tu kwa anakokota anaweka. Tunarudi tunashangilia. Sasa unaniambia eti oh, sijui huyu kamtoa nani? Kufunga kaka inatokea.
Maana zipo mechi ambazo Bernard Morrison mwenyewe alizipigania sana akiwa klabu ya Simba. Acha tu kufunga. Wa South Africa walikuja waliteseka sana hapa.